Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo mchezo ukimalizika wa Yanga ama kabla ya mchezo watu wengi wanatamani kuvisikia waga siku hizi ni mashairi. Mashairi haya ikoje? Mchezo umemalizika, shairi gani ambalo linaimbika siku ya leo? Young Africans dhidi ya kikosi cha USM Alger zimekata dakika 90, scoreboard imeitika kwenye 2-1. USM Alger anaondoka na ushindi huo. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh brother.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi shairi leo linaimbika mzee?
Shairi linaimbika, labda niseme tu. Matokeo tumeyakubali tena tumeyapokea. Hii ndiyo fainali, lolote linatokea. Tutajipanga vizuri tukashinde Algeria. It is not over until it is over. Wameshinda nyumbani, sisi tutashinda kwao. Wananchi tuamini uwezo huo tunao. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. Still we have a chance.
Na nafasi. Watu wengi wanasema Mwarabu kwake shughuli inakuwa nzito, unaliona hilo?
Kweli kweli Mwarabu kwake shughuli bado anayo. Na sisi shughuli bado tunao, lakini tutaenda kupambana huko Algeria, turudi na ushindi Benjamin Mkapa, turudi na ushindi Tanzania, turudi na ushindi Dar es Salaam, turudi na ushindi Afrika nzima.
Lakini Fumau, la msingi sasa hapa watu wengi wanazungumza pengine Yanga hata kama asipochukua kombe, nyinyi mnawadai kama mashabiki?
Tutakuwa tuwadai. Tutakuwa tuwadai, lakini hatutaki ifike huko. Sisi tunataka tusiwadai kabisa. Yaani ile kuna kudai alafu unakuwa asilimia kidogo na wadai. Mimi nataka tulibebe kombe kabisa, tuzibe lawama.
Kombe lije Tanzania.
Na inshallah litakuja.
Waarabu wao ule moto ambao walikuwa wanapeleka unaona linakuja?
Linakuja brother, linakuja brother. Walishakuja watu wengi. Sisi tushafungwa na tushafanya wonders. Tumefanya kwa Club Africans. Kwa tunaamini yeye ni nani, tusishinde kwake. Tutashinda na tutajiweka sehemu nzuri.
Lakini Fumau, wewe unaamini yani kwa moto ambao umeuona hapa Yanga anaweza anatoboa 100%?
Naam. 100%. 100% brother. Yeah.
Kwa Kiswahili 100%. Nikwambie leo ndo mara ya kwanza umesita kulimba shairi kwa kunyoka hivyo, umesita sita sana, vilaka vingi.
Kwa kweli tunaomba nirudie sisi.
Nirudie tena.
Nirudie.
Unanihakikishia? Atuenzetu.
Matokeo tumeyakubali tena tumeyapokea. Hii ndiyo fainali, lolote linatokea. Tutajipanga vizuri tukashinde Algeria. It is not over until it is over. Wametufunga nyumbani, sisi tutashinda kwao. Wananchi tuamini uwezo huo tunao. We are Yanga Africans, daima mbele nyuma mwiko. Still we have a chance my brother.
Ana remix huyo.
Remix gani?
Utopolo pole sana na hama ilo kukuta, nami nakuonea huruma kichapo ulichokipata. Dawa ya Yanga kushinda afate nyayo za Simba.
Wewe njoo che. Yanaimbika haya.
Wewe umefata nini kolo mkubwa dunduka? Au una kitu kichwani, hemu hapa ondoka. Mambo kama haya.
Baba jibu unalo.
Nasemaje? Nasemaje? Atuongei.
Atuongei.
Sio mtu wa mashairi. Mimi sio mtu wa mashairi. Nawaambia wametaka maandazi. Wametaka maandazi leo wamekula mawili. Nasubiri waende Algeria wakaongeze matano. Dawa ya Yanga kushinda fate nyayo za Simba.
Si ndio maana nikasemaje? Wewe unafuata nini kolo mkubwa dunduka, hauna kitu kichwani, hemu hapa ondoka. Nilimaanisha eti ukitaka kushinda ufuate nyayo za Simba. Wewe mjinga umefika wapi wewe? Wewe mashindano gani? Kafika wapi? Wewe umefika mashindano gani? Mpaka mimi nifuate nyayo zako. Wewe umefika
Kombe gani? Wewe unacheza kombe gani na mimi nacheza kombe gani?
CAF Confederation Cup upo kombe gani?
Nimecheza Champions League,
Umecheza? Umecheza? Basi, basi nyayo zako yani umetoka.
Ndio maana nakwambia
Mimi bado.
Ngoja.
Mimi bado.
Unafanya nini?
Present continuous. Present continuous naendelea.
Umefanya nini?
Wewe upo past, unaongea past time.
Umefanya nini? Sasa hujui.
Unaonekana nothing, nothing, hamna kitu kichwani.
Hujui nilichokifanya? Hujui nilichokifanya mimi?
Hakuna nothing.
Hujui.
Umekifanya nini?
Hujui.
Umefika wapi?
Hii hatua wapi?
Hatua gani umefika?
Robo finali. Wewe una miaka mingapi umefika?
Mimi nimefika finali, wewe umefika.
Finali ya nini?
Wewe umefika.
Finali ya nini?
Wewe umefika.
Yeye finali gani?
Oa, narudia swali langu jamani, narudia swali langu jamani, narudia swali langu.
Finali gani?
Wewe umefuata nini? Wewe umefuata Nini kolo mkubwa dunduka, au una kitu kichwani hemu hapa ondoka. Mambo kama
Wanangu, hii amani. Ngome imeisha Benjamin Mkapa, Young Africans aggregate ni 1-0. Wapo kwenye nafasi nyingine ya upande wa pili kwenda kuhakikisha wanaondoka na alama zingine, ama Ngome inaweza ikawa tofauti.
tunaenda kushinda kwao.